Mimi nilivyoangalia lineup niliona kabisa tuko vizuri, yani niliona tuna squad nzuri. Tulimkosa Samatta, lakini bado niliona tulikuwa tuna wachezaji wazuri ambao walianza na nikawawekea imani. First half nikaona kwamba wanaenda vizuri. Sijui tulikosea sehemu gani.
Kwani ni lazima ukosee?
Mpira wa miguu ni lazima ukosee ili uadhibiwe, Jobu.
Kuna muda yani wewe ukisema sijui mlikosea sehemu gani, unapocheza na watu kama Morocco sio lazima ukosee, wamekuzidi. Yani ngoja nikwambie, unajua
Wanaweza wakakutengenezea wewe makosa, yani wakakutengeneza ile ukosee.
swali la kusema sijui tulikosea sehemu gani, hilo unapaswa kujiuliza unapokutana na mtu wa saizi yako. Yaani ukikutana na mtu ambaye kakuzidi wewe ni umepigwa. Ukianza sijui nilikosea wapi, ni swali ndio, lakini mashiko yake yanakuwa ni madogo kwa sababu ulitarajiwa kufungwa. Yani majority ya watu walitarajia wewe upoteze huo mchezo. Alafu unacheza na mtu ambaye tayari alikuwa na 100% win record kwenye group. Kumbuka ile mechi yake ya 12 bila kupoteza na ushindi wake wangapi? Wa 10 nadhani mfululizo, sijui something kama.
Mechi zake tatu za mwisho nyumbani kapiga 4, 5, 7.
Yani yuko kwenye different level na sisi. Badala kuna muda tunaweza sema tulikosea wapi, alafu kumbe kuna muda tulipaswa kusema jana tulizuia vizuri, maana tumefungwa chache.
Goli chache.
Kwa hiyo wala sioni kama kuna kitu cha kushangaza na wala usikii malalamiko yoyote. Of course na mtu yoyote anaweza kazungumza vyote anavyojisikia, lakini mimi nadhani tulikuwa tuna okay performance ambayo ilikuwa tu ni sawa kutokana na mpinzani tuliyokutana naye.
Okay.
We did not play bad. Of course hata golikipa kazungumzwa, ndo mechi yake ya kwanza, lakini sioni sehemu ya kumzungumza kama labda alikosea au alifanya. Alikuwa na good game. Bahati mbaya tu kapoteza mchezo wake wa kwanza, lakini kapoteza kwa timu ambayo huwezi kujilaumu. Ya, na aina ya magoli ambayo yeye kafungwa hayuko at fault kwenye goli la aina yoyote ile. Kwa alikuwa na very good game kwake, licha kuwa ameishia katika upande ambao umepoteza mechi.